Hakika utawakuta walioshadidi kuliko watu wote katika uadui kwa walioamini ni Mayahudi na washirikina. Na utawakuta walio karibu mno kwa mapenzi ni wale wanaosema sisi ni Manasara. Hayo ni kwa sababu wapo miongoni mwao makasisi na wamonaki, na kwa sababu wao hawafanyi kiburi. Na wanaposikia yaliyoteremshwa kwa mtume, utaona macho yao yanachururika machozi kwa sababu ya haki walioitambua. Wanasema, Mola wetu mlezi, tumeamini, basi tuandike pamoja na wanaoshuhudia. Na kwa nini tusimuamini Mwenyezi Mungu na haki iliyotujia, na hali tunatumai Mola wetu mlezi atuingize pamoja na watu wema? Basi Mwenyezi Mungu atawalipa kwa yale walioyasema, bustani zipitazo mito kati yake, humo watadumu, na haya ndiyo malipo ya wafanyao wema. Na wale waliokufuru na wakazikanusha ishara zetu, hao ndio watu wa motoni. Enyi mlioamini, msiharimishe vizuri alivyokuhalalishieni Mwenyezi Mungu, wala msikiuke mipaka. Hakika Mwenyezi Mungu hawapendi wakiukao mipaka. Na kuleni katika alivyokuruzukuni Mwenyezi Mungu halali na vizuri, na mcheni Mwenyezi Mungu ambaye mnamuamini. Mwenyezi Mungu hatakushikeni kwa viapo vyenu vya upuzi, lakini atakushikeni kwa mnavyoapa kweli kweli kwa makusudio. Basi kafara yake ni kuwalisha maskini 10 kwa chakula cha wastani mnachowalisha ahali zenu, au kuwavisha, au kumkomboa mtumwa. Asiyepata hayo basi afunge siku 3. Hii ndiyo kafara ya viapo vyenu mnapoapa, na hifadhini yamini zenu. Namna hivyo Mwenyezi Mungu anakubainishieni aya zake ili mpate kushukuru. Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudu masanamu na kupiga ramli ni uchafu katika kazi ya sheitani. Basi jiepusheni navyo ili mpate kufanikiwa. Hakika sheitani anataka kutia kati yenu uadui na chuki kwa ulevi na kamari, na akuzuieni kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kusali. Basi je, mmeacha? Na mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume na tahadharini. Na ikiwa mtageuka, basi jueni ya kuwa juu ya mtume wetu ni kufikisha ujumbe tu ulio wazi. Si dhambi juu ya walioamini na wakatenda mema kwa walivyovila, maadamu wakimcha Mungu na wakiamini na wakitenda mema, kisha wakamcha Mungu na wakaamini, kisha wakamcha Mungu na wakafanya mazuri. Na Mwenyezi Mungu huwapenda wafanyao mazuri. Enyi mlioamini, Mwenyezi Mungu atakujaribuni kidogo kwa wanyama wa kuwinda inayowafikia mikono yenu na mikuki yenu, ili Mwenyezi Mungu amjue nani anayemhofu kwa ghaibu. Basi atakayeruka mipaka baada ya hayo atapata adhabu kali. Enyi mlioamini, msiuwe wanyama wa kuwinda nanyi mmehirimia katika hija. Na miongoni mwenu atakayemuua makusudi, basi malipo yake yatakuwa kwa kuchinja kilicho sawa na alichokiua katika mifugo, kama wanavyohukumu waadilifu wawili miongoni mwenu. Mnyama huyo apelekwe kwenye Alkaaba, au kutoa kafara kwa kuwalisha maskini, au badala ya hayo ni kufunga, ili aonje ubaya wa jambo lake hili. Mwenyezi Mungu amekwisha yafuta aliyopita, lakini atakayefanya tena Mwenyezi Mungu atampa adhabu, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye nguvu na mwenye kuadhibu. Nyinyi mmehalalishiwa kuvua vinyama vya baharini na kuvila kwa faida yenu na kwa wasafiri, na mmeharimishiwa mawindo ya wanyama wa bara maadamu mmehirimia hija. Na mcheni Mwenyezi Mungu ambaye mtakusanywa kwake. Mwenyezi Mungu ameifanya Al-Kaaba hii nyumba tukufu ni simamio la watu, na kadhalika miezi mitukufu na wanyama wa dhabihu na vigwe. Hayo ili mjue ya kwamba Mwenyezi Mungu anayajua yaliyomo mbinguni na yaliyomo katika ardhi, na ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu. Jueni kwamba Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu, na ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye maghfira na mwenye kurehemu. Haimlazimu mtume ila kufikisha ujumbe tu, na Mwenyezi Mungu anajua mnachokidhihirisha na mnachokificha. Sema, haviwi sawa viovu na vyema, Ujapokupendeza wingi wa viovu. Basi mcheni Mwenyezi Mungu, enyi wenye akili, ili mpate kufanikiwa. Enyi mlioamini, msiulize mambo ambayo mkidhihirishiwa yatakuchukizeni, na mkiyauliza inapoteremshwa Qur'ani mtabainishiwa. Mwenyezi Mungu amesamehe hayo, na Mwenyezi Mungu ni mwenye maghfira mpole. Waliyauliza hayo watu wa kabla yenu, kisha wakawa wenye kuyakataa. Mwenyezi Mungu hakujalia uharamu wowote juu ya Bahira wala Saiba wala Wasila wala Hami, lakini waliokufuru humzulia uongo Mwenyezi Mungu, na wengi wao hawatumii akili. Na wanapoambiwa njooni kwenye yale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu na kwa mtume, husema, yanatutosha tuliyowakuta nayo baba zetu. Je, hata ikiwa baba zao walikuwa hawajui kitu wala hawakuongoka? Enyi mlioamini, kilicho lazima juu yenu ni nafsi zenu. Hawakudhuruni waliopotoka ikiwa nyinyi mmeongoka. Ni kwa Mwenyezi Mungu ndiyo marudio yenu nyote, basi atakwambieni yale mliyokuwa mkiyatenda. Enyi mlioamini, yanapomfikia mauti mmoja wenu na akataka kutoa wasia, basi wawepo mashahidi wawili miongoni mwenu ambao ni waadilifu. Na mnapokuwa safarini na msiba wa mauti ukakusibuni, basi washuhudie wengineo wawili wasiokuwa katika nyinyi. Mtawazuia wawili hao baada ya sala na waape kwa Mwenyezi Mungu, mkitilia shaka wakisema, hatutapokea thamani yoyote kwa haya hata kwa ajili ya jamaa, na wala hatutaficha ushahidi wa Mwenyezi Mungu. Hakika hapo tutakuwa miongoni mwa wenye dhambi. Ikigundulikana kuwa wawili hao wamestahiki dhambi, basi wawili wengineo kutokana na warithi wenye kudai haki washike makamu ya wa mwanzo, nao waape kwa Mwenyezi Mungu wakisema, hakika ushahidi wetu ni wa haki zaidi kuliko ushahidi wa wale, na sisi hatujafanya dhambi. Hakika hapo tutakuwa miongoni mwa waliodhulumu. Hivi inaelekea zaidi ya kwamba watatoa ushahidi ulio sawa au wataogopa visije vikaletwa viapo vingine baada ya viapo vyao. Na mcheni Mwenyezi Mungu na msikie, na hakika Mwenyezi Mungu hawaongoi wapotofu. Ile siku ambayo Mwenyezi Mungu atakuwakusanya mitume awaambie, mlijibiwa nini? Watasema, hatuna ujuzi, hakika wewe ndiye mjuzi mkubwa wa yote yaliyofichikana. Na pale Mwenyezi Mungu ataposema, ewe Isa bin Mariamu, kumbuka neema yangu juu yako na juu ya mama yako, nilipokutia nguvu kwa Roho Takatifu, ukazungumza na watu katika utoto na utu uzimani, na nilivyokufunza kuandika na hikma na Taurati na Injili, na ulipotengeneza udongo sura ya ndege kwa idhini yangu, kisha ukapuliza ikawa ndege kwa idhini yangu, na ulipowaponesha vipofu na wakoma kwa idhini yangu, na ulipowafufua wafu kwa idhini yangu, na nilipokukinga na wana wa Israeli ulipowajia na hoja zilizo wazi, na wakasema waliokufuru miongoni mwao, haya si lolote ila ni uchawi mtupu. Na nilipowafunulia wanafunzi kwamba waniamini mimi na mtume wangu, wakasema tumeamini na shuhudia kuwa sisi ni Waislamu. Wanafunzi waliposema, ewe Isa bin Mariamu, je, Mola wako mlezi anaweza kututeremshia chakula kutoka mbinguni? Akasema, mcheni Mwenyezi Mungu ikiwa nyinyi ni waumini. Wakasema, tunataka kukila chakula hicho na nyoyo zetu zitue, na tujue kwamba umetuambia kweli, na tuwe miongoni mwa wanaoshuhudia. Akasema Isa bin Mariamu, ewe Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wetu, tuteremshie chakula kutoka mbinguni ili kiwe sikukuu kwa ajili ya wa mwanzo wetu na wa mwisho wetu, na kiwe ni ishara itokayo kwako. Basi turuzuku, kwani wewe ndiye mbora wa wanaoruzuku. Mwenyezi Mungu akasema, hakika mimi nitakuteremshieni hicho, lakini yeyote katika nyinyi atakayekanya baadaye, basi hakika mimi nitampa adhabu nisiyopata kumpa yeyote katika walimwengu. Na pale Mwenyezi Mungu atakaposema, ewe Isa bin Mariamu, ati wewe uliwaambia watu, Nifanyeni mimi na mama yangu kuwa ni miungu badala ya Mwenyezi Mungu? Atasema, Subhanak, wewe umetakasika. Hainifalii mimi kusema ambayo si haki yangu. Ikiwa nilisema, basi bila shaka umekwisha yajua. Wewe unayajua yaliyo ndani ya nafsi yangu, lakini mimi siyajui yaliyo katika nafsi yako. Hakika wewe ndiye mjuzi mkubwa wa yaliyofichikana. Sikuwaambia lolote ila ulioniamrisha, nayo ni muabuduni Mwenyezi Mungu, Mola wangu mlezi na Mola wenu mlezi. Na mimi nilikuwa shahidi juu yao nilipokuwa nao, na uliponifisha ukawa wewe ndiye mwangalizi juu yao, na wewe ni shahidi juu ya kila kitu. Ukiwaadhibu basi hao ni waja wako, na ukiwasamehe basi wewe ndiye mwenye nguvu na mwenye hikma. Mwenyezi Mungu atasema, hii ndiyo siku ambayo wasema ukweli utawafaa ukweli wao. Wao watapata bustani zipitazo mito kati yake, humo watadumu milele. Mwenyezi Mungu amewawia radhi, nao wawe radhi naye. Huku ndiko kufuzu kukubwa. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye ufalme wa mbingu na ardhi na vilivyomo, naye ni muweza wa kila kitu. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, na akafanya giza na mwangaza. Tena baada ya haya waliokufuru wanawafanya wengine sawa na Mola wao mlezi. Yeye ndiye aliyekuumbeni kwa udongo, kisha akakuhukumieni ajali na muda maalum uko kwake tu. Tena baada ya haya nyinyi mnatia shaka. Na yeye ndiye Mwenyezi Mungu mbinguni na ardhini, anajua ya ndani yenu na ya nje yenu, na anajua mnayo ya chuma. Na haiwafikii hata ishara moja katika ishara za Mola wao mlezi, ila wao huwa wenye kuipa nyongo. Wameikanusha haki ilipowajia, basi zitawajia habari za yale waliokuwa wakiyakejeli. Je, hawaoni vizazi vingapi tulivyoviangamiza kabla yao? Tuliwaweka katika nchi tusivyokuwekeni nyinyi, tukawapelekea mvua nyingi na tukaifanya mito inapita chini yao. Mwishowe tukawaangamiza kwa madhambi yao, na tukaanzisha baada yao kizazi kingine. Na lau tungelikuteremshia kitabu cha karatasi wakikigusa kwa mikono yao, wangelisema waliokufuru, haya si chochote ila ni uchawi dhahir. Na wao husema, mbona hakuteremshiwa malaika? Na kama tungeliteremsha malaika, basi bila ya shaka ingeshahukumiwa amri, tena hapo wasingelipewa muhula. Na kama tungelimfanya malaika, bila shaka tungelimfanya kama binadamu, na tungeliwatilia matatizo yale wanayoyatatiza wao. Na hakika mitume walio kabla yako walifanyiwa kejeli, lakini waliowafanyia kejeli wakaja kuzungukwa na yale yale waliokuwa wao wanayafanyia kejeli. Sema, tembeeni ulimwenguni, kisha mtazame ulikuwaje mwisho wa wanaokanusha. Sema, ni vya nani viliomo katika mbingu na katika ardhi? Sema, ni vya Mwenyezi Mungu. Yeye amejilazimisha nafsi yake kurehemu. Hakika atakukusanyeni siku ya kiyama isiyokuwa na shaka. Waliojihasiri wenyewe hawaamini. Na ni vyake viliotulia usiku na mchana, naye ndiye mwenye kusikia na mwenye kujua. Sema, je, nimchukue rafiki mlinzi asiyekuwa Mwenyezi Mungu, ambaye ndiye muumba mbingu na ardhi, naye ndiye anayelisha wala halishwi? Sema, mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza wa wenye kusilimu, na wala kabisa usiwe miongoni mwa washirikina. Sema, mimi naogopa adhabu ya siku kubwa hiyo, ikiwa nitamwasi Mola wangu mlezi. Siku hiyo yule atakayeepushwa nayo adhabu hiyo atakuwa Mwenyezi Mungu amemrehemu, na huko ndiko kufuzu kulio wazi. Na ikiwa Mwenyezi Mungu akikugusisha madhara, basi hapana kukuondolea hayo ila yeye. Na ikiwa akikugusisha kheri, basi yeye ndiye mwenye uweza wa kila kitu, naye ndiye mwenye nguvu juu ya waja wake, na ndiye mwenye hikma na mwenye habari zote. Sema, kitu gani ushahidi wake mkubwa kabisa? Sema, Mwenyezi Mungu.
Yeye ndiye shahidi baina yangu na nyinyi, na nimefunuliwa Qur'ani hii ili kwayo ni kuonyeni nyinyi na kila inayomfikia. Ati kweli nyinyi mnashuhudia kuwa pamoja na Mwenyezi Mungu wapo miungu wengine? Sema, mimi sishuhudii hayo. Sema, hakika yeye ni Mungu mmoja tu, nami ni mbali na mnaowashirikisha. Wale tuliowapa kitabu wanayajua haya kama wanavyowajua watoto wao. Wale waliozihasiri nafsi zao hawaamini. Na nani dhalimu zaidi kuliko anayemzulia uongo Mwenyezi Mungu na akazikanusha ishara zake? Hakika madhalim hawafanikiwi. Siku tutapowakusanya wote pamoja, kisha tuwaambie walioshirikisha, wako wapi washirikishwa wenu mliokuwa mnadai? Kisha hautakuwa udhuru wao ila ni kusema, wallahi, Mola wetu mlezi, hatukuwa washirikina. Tazama jinsi wanavyojisemea uongo wenyewe, na yamewapotea waliokuwa wakiyazua. Na wapo miongoni mwao wanaokusikiliza, na tumezitia pazia nyoyo zao wasije kuyafahamu, na upo uziwi masikioni mwao, na wakiona kila ishara hawaiamini. Hata wakikujia kwa kujadiliana nawe, wanasema waliokufuru, hizi si chochote ila hadithi za watu wa kale. Nao huwazuia watu, na wao wenyewe wanajitenga nayo, nao hawaangamizi ila nafsi zao tu, wala wao hawatambui. Na ungeona watakaposimamishwa kwenye moto, wakawa wanasema, laiti tungelirudishwa, wala hatutakanusha tena ishara za Mola wetu mlezi, na tutakuwa miongoni mwa waumini. Bali yamewadhihirikia waliokuwa wakiyaficha zamani, na kama wangelirudishwa bila shaka wangearejea yale yale waliokatazwa, na hakika hao ni waongo. Na walisema hakuna mengine ila maisha yetu haya ya duniani, wala sisi hatutafufuliwa. Na lau ungeliona watavyosimamishwa mbele ya Mola wao mlezi, akawaambia, je, si kweli haya? Na wao watasema, kwani tunaapa kwa Mola mlezi wetu ni kweli. Yeye atasema, basi onjeni adhabu kwa sababu ya vile mlivyokuwa mnakataa. Hakika wamehasirika waliokanusha kukutana na Mwenyezi Mungu mpaka ilipowajia saa kwa ghafla, wakasema, ole wetu kwa tulioyapuuza. Nao watabeba mizigo yao juu ya migongo yao. Ni maovu hayo wanayoyabeba. Na maisha ya dunia si chochote ila ni mchezo na pumbao tu, na hakika nyumba ya akhera ni bora zaidi kwa wanaomcha Mungu. Basi je, hamtii akilini? Tunajua ya kwamba yanakuhuzunisha wanayoyasema. Basi hakika wao hawakukanushi wewe, lakini hao madhalim wanazikataa ishara za Mwenyezi Mungu. Na hakika walikanushwa mitume wa kabla yako, nao wakavumilia kule kukanushwa na kuudhiwa mpaka ilipowafikia nusura yetu. Na hapana wakubadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu, na bila shaka zimekujia baadhi ya habari za mitume hao. Na ikiwa ni makubwa kwako huku kukataa kwao, basi kama unaweza kutafuta njia ya chini kwa chini ya ardhi au ngazi kwendea mbinguni ili uwaletee ishara, na lau kuwa Mwenyezi Mungu angependa angeliwakusanya kwenye uongofu, basi usiwe miongoni mwa wasiojua. Hakika wanaokubali ni wale wanaosikia, na ama wafu Mwenyezi Mungu atawafufua, na kisha kwake yeye ndio watarejeshwa. Na wamesema, kwa nini hakuteremshiwa muujiza kutoka kwa Mola wake mlezi? Sema, hakika Mwenyezi Mungu ni muweza wa kuteremsha muujiza, lakini wengi wao hawajui. Na hapana mnyama katika ardhi wala ndege anayeruka kwa mbawa zake mbili, ila ni umma kama nyinyi. Hatukupuuza kitabuni kitu chochote, kisha kwa Mola wao mlezi watakusanywa. Na waliokanusha ishara zetu ni viziwi na mabubu waliomo gizani. Mwenyezi Mungu humwachia kupotea amtakaye, na humweka katika njia iliyonyoka amtakaye. Sema, mwaonaje ikikujieni adhabu ya Mwenyezi Mungu au ikakufikieni hiyo saa? Mtamwomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu ikiwa nyinyi ni wa kweli? Bali yeye ndiye mtakayemwomba, naye atakuondoleeni mnachomwombea akipenda.
Na mtasahau hao mnaowafanya washirika wake. Na kwa yakini tulipeleka mitume kwa kaumu zilizokuwa kabla yako, kisha tukazitia katika dhiki na mashaka ili zipate kunyenyekea. Kwa nini wasinyenyekee ilipowafika adhabu yetu? Lakini nyoyo zao zilikuwa ngumu, na shetani akawapambia waliokuwa wakiyafanya. Basi waliposahau waliokumbushwa, tuliwafungulia milango ya kila kitu, mpaka walipofurahia yale waliopewa, tuliwashika kwa ghafla, na mara wakawa wenye kukata tamaa. Ikakatwa mizizi ya watu waliodhulumu, na wakuhimidiwa ni Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa viumbe vyote. Sema, mwaonaje Mwenyezi Mungu akanyakua kusikia kwenu na kuona kwenu na akaziziba nyoyo zenu? Ni Mungu gani asiyekuwa Mwenyezi Mungu atayekuleteni hayo tena? Angalia vipi tunavyozieleza ishara, kisha wao wanapuuza. Sema, mwaonaje ikikufikieni adhabu ya Mwenyezi Mungu kwa ghafla au kwa dhahiri? Je, wataangamizwa isipokuwa waliodhulumu? Na hatuwatumi mitume ila huwa ni wabashiri na waonyaji, na wenye kuamini na wakatenda mema haitakuwa hofu juu yao, wala hawatahuzunika. Na waliokanusha ishara zetu itawagusa adhabu kwa walivyokuwa wakipotoka. Sema, mimi sikwambiini kuwa ninazo hazina za Mwenyezi Mungu, wala sijui mambo yaliyofichikana, wala sikwambiini kuwa mimi ni malaika. Mimi sifuati ila yanayofunuliwa kwangu. Sema, je, wanakuwa sawa kipofu na mwenye kuona? Basi hamfikiri? Na waonye kwayo wanaoogopa kuwa watakusanywa kwa Mola wao mlezi, alikuwa hawana mlinzi wala muombezi isipokuwa yeye, ili wapate kucha Mungu. Wala usiwafukuze wanaomomba Mola mlezi wao asubuhi na jioni kwa kutaka radhi yake. Si juu yako hisabu yao hata kidogo, wala hisabu yako si juu yao hata kidogo, hata uwafukuze na uwe miongoni mwa wenye kudhulumu. Na hivi ndivyo tunavyowajaribu wao kwa wao, ili waseme, ni hao ndiyo Mwenyezi Mungu amewafadhilisha miongoni mwetu, kwani Mwenyezi Mungu hawajui wanaoshukuru. Na wanapokujia wanaoziamini ishara zetu waambie, assalamu alaikum, amani iwe juu yenu. Mola wenu mlezi amejilazimisha rehma ya kwamba atakayefanya uovu miongoni mwenu kwa ujinga, kisha akatubu baada yake na akatengenea, basi hakika yeye ni mwenye maghfira na mwenye kurehemu. Na ndiyo hivi tunavyozieleza ishara ili ibainike njia ya wakosefu. Sema, mimi nimekatazwa kuwaabudu hao mnaowaomba badala ya Mwenyezi Mungu. Sema, mimi sifuati matamanio yenu, hivyo nitakuwa nimepotea na sitakuwa miongoni mwa walioongoka. Sema, mimi nipo kwenye sheria iliyo wazi itokayo kwa Mola wangu mlezi, nanyi mnaikanusha. Mimi sinacho hicho mnachokihimiza. Hapana hukumu ila ya Mwenyezi Mungu. Yeye anasimulia yaliyo kweli, naye ni mbora wa kuhukumu kuliko wote. Sema, lau kuwa ninacho hicho mnachokihimiza, ingelikwisha katwa shauri baina yangu na nyinyi. Na Mwenyezi Mungu anawashinda wote kuwajua madhalimu. Na ziko kwake funguo za ghaibu, hakuna azijuaye ila yeye tu. Na yeye anajua kilicho nchi kavu na baharini, na halidondoki jani ila analijua, wala punje katika giza la ardhi, wala kinyevu, wala kikavu ila kimo katika kitabu kinachobainisha. Naye ndiye anayekufisheni usiku na anakijua mlichofanya mchana. Kisha yeye hukufufueni humo mchana ili muda uliowekwa utimizwe. Kisha kwake yeye ndiyo marejeo yenu, na tena akwambieni mliokuwa mkiyafanya. Naye ndiye mwenye nguvu za kushinda aliye juu ya waja wake, na hukupelekeeni waangalizi mpaka mmoja wenu yakimjia mauti, wajumbe wetu humfisha, nao hawafanyi taksiri. Kisha watarudishwa kwa Mwenyezi Mungu, Mola wao wa haki. Hakika hukumu ni yake, naye ni mwepesi kuliko wote wanaohisabu. Sema, Ni nani anayekuokoeni katika giza la nchi kavu na baharini? Mnamwomba kwa unyenyekevu na kwa siri, mkisema, kama akituokoa na haya, bila shaka tutakuwa miongoni mwa wanaoshukuru. Sema, Mwenyezi Mungu hukuokoeni kutoka hayo na kutoka kila mashaka, na kisha nyinyi mnamshirikisha. Sema, yeye ndiye muweza kukuleteni adhabu kutoka juu yenu au kutoka chini ya miguu yenu, au kukuleteni fujo la mfarakano na kuwaonjesha baadhi yenu jeuri ya wenzao. Tazama vipi tunavyozieleza aya ili wapate kufahamu. Na watu wako wameikanusha, nayo ni haki. Sema, mimi sikuwakilishwa juu yenu. Kila habari na kipindi chake, nanyi mtakuja jua. Na unapoona wanaozingilia aya zetu, basi jitenge nao mpaka waingilie mazungumzo mengine. Na kama shetani akikusahulisha, basi baada ya kutanabahi usikae pamoja na watu madhalimu. Wala wamchao Mungu hawana jukumu lolote kwao, lakini ni kukumbusha hasa wapate kujiepusha. Waachilie mbali walioifanya dini yao ni mchezo na pumbao, na uhai wa dunia ukawaghuri. Nawe kumbusha kwayo, isije nafsi ikaangamizwa kwa sababu ya iliyoyachuma, nayo haina mlinzi wala mwombezi ila Mwenyezi Mungu. Na ingatoa kila fidia haitokubaliwa. Hao ndio walioangamizwa kwa sababu ya yale waliyoyachuma. Wao watapata kinywaji cha maji ya moto kabisa na adhabu chungu kwa sababu ya kukanusha. Sema, je, tumuombe asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye hatufai wala hatudhuru, na turejee nyuma baada ya Mwenyezi Mungu kushatuhidi? Tuwe kama ambao mashetani wamempumbaza katika ardhi, amebabaika. Anao marafiki wanaomuita ende kwenye uongofu, wakimwambia njoo kwetu. Sema, hakika uongofu wa Mwenyezi Mungu ndiyo uongofu, nasi tumeamrishwa tusilimu kwa Mola mlezi wa viumbe vyote. Na mshike swala, na mcheni yeye, na kwake yeye ndiko mtakokusanywa. Naye ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi kwa haki, na anaposema kuwa, basi huwa. Kauli yake ni haki, na ufalme wote ni wake siku litakapopulizwa baragumu, mjuzi wa yaliyofichikana na yanayoonekana, naye ndiye mwenye hikma na mwenye habari. Na pale Ibrahim alipomwambia baba yake Azar, unayafanya masanamu kuwa ni miungu? Hakika mimi nakuona wewe na watu wako mmo katika upotofu ulio wazi. Na kadhalika tulimuonyesha Ibrahimu mfalme wa mbingu na ardhi, na ili awe miongoni mwa wenye yakini. Na ulipomwingilia usiku akiona nyota akasema, huyu ni Mola mlezi wangu. Ilipotua akasema, siwapendi wanaotua. Alipouona mwezi unachomoza alisema, huyu ndiye Mola mlezi wangu. Ulipotua akasema, kama Mola mlezi wangu hakuniongoa, nitakuwa katika kaumu waliopotea. Na alipoliona jua linachomoza akasema, huyu ndiye Mola mlezi wangu, huyu mkubwa kuliko wote. Lilipotua alisema, enyi watu wangu, mimi simo katika hayo mnayofanyia ushirikina. Hakika mimi nimemuelekeza uso wangu sawa sawa kwa aliyeziumba mbingu na ardhi, wala mimi si miongoni mwa washirikina. Na watu wake wakamhoji, akasema, je, mnanihoji juu ya Mwenyezi Mungu na hali yeye ameniongoa? Wala siogopi hao mnaowashirikisha naye, ila Mola wangu mlezi akipenda kitu, Mola wangu mlezi amekusanya elimu ya kila kitu. Basi je, hamkumbuki? Na vipi ni vihofu hivyo mnavyovishirikisha, hali nyinyi hamhofu kuwa nyinyi mmemshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu ambacho hakukiteremshia uthibitisho? Basi kundi gani katika mawili haya lina haki zaidi kupata amani, kama nyinyi mnajua? Wale ambao wameamini na hawakuchanganya imani yao na dhulma, hao ndio watakaopata amani, na wao ndio walioongoka. Na hizo ndizo hoja zetu tulizompa Ibrahim kuhojiana na watu wake. Tunamnyanyua kwa vyeo tumtakaye. Hakika Mola mlezi wako ni mwenye hikma na mwenye ujuzi.
Na tukamtunukia Ishaq na Yakub, kila mmoja wao tulimwongoa, na Nuhu tulimwongoa kabla, na katika kizazi chake tulimwongoa Daud na Suleiman na Ayub na Yusuf na Musa na Harun. Na hivi ndivyo tunavyowalipa wafanya wema. Na Zakaria na Yahya na Isa na Ilyas, wote walikuwa miongoni mwa watu wema. Na Ismail na Aliasa na Yunus na Lut, na wote tuliwafadhilisha juu ya walimwengu wote. Na kutokana na baba zao na vizazi vyao na ndugu zao, na tukawateua na tukawaongoa kwenye njia iliyonyooka. Hiyo ni hidaya ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo humhidi amtakaye katika waja wake. Na lau wangelimshirikisha yangeliwaharibikia waliokuwa wakiyatenda. Hao ndiyo tuliowapa vitabu na hukumu na unabii. Ikiwa hawa watayakataa hayo, basi tumekwisha yawakilisha kwa watu wasioyakataa. Hao ndiyo ambao Mwenyezi Mungu amewaahidi. Basi fuata hidaya yao. Sema, mimi sikuombeni ujira. Haya hayakuwa ila ni mawaidha kwa walimwengu wote. Na hawakumkadiria Mwenyezi Mungu kwa haki ya kadri yake waliposema, Mwenyezi Mungu hakumteremshia mwanadamu chochote. Sema, nani aliyoteremsha kitabu alichokuja nacho Musa, chenye nuru na uongofu kwa watu, mlichokifanya kurasa kurasa mkizionyesha na mengi mkiyaficha, na mkafunzwa mliokuwa hamyajui nyinyi wala baba zenu? Sema, Mwenyezi Mungu. Kisha waache wacheze katika porojo lao. Na hiki ni kitabu tulichokiteremsha kilichobarikiwa, chenye kuhakikisha yaliyotangulia, na ili uwaonye mama wa miji na walio pembezoni mwake. Na wenye kuamini akhera wanakiamini hichi, nao wanazihifadhi sala zao. Nani dhalimu mkubwa kuliko yule anayemzulia uongo Mwenyezi Mungu, au anayesema mimi nimeletewa wahi, na hali hakuletewa wahi wowote, na yule anayesema nitateremsha kama alivyoteremsha Mwenyezi Mungu? Na lau ungeliwaona madhalimu wanavyokuwa katika mahangaiko ya mauti, na malaika wamewanyooshea mikono wakiwaambia, zitoeni roho zenu, leo mtalipwa adhabu ya fedheha kwa sababu ya mliokuwa mkiyasema juu ya Mwenyezi Mungu yasiyo ya haki, na mlivyokuwa mkizifanyia kiburi ishara zake. Nanyi mlitujia wapweke kama tulivyokuumbeni mara ya kwanza, na mkayaacha nyuma yenu yote tuliyokupeni, na wala hatuwaoni hao waombezi wenu ambao mlidai kuwa ni washirika wa Mwenyezi Mungu kwenu. Yamekatika mahusiano baina yenu na yamekupoteeni mliokuwa mkidai. Hakika Mwenyezi Mungu ndiye mpasuaji mbegu na kokwa zikachipua, humtoa aliye hai kutoka maiti, naye ni mtoaji maiti kutokana na aliye hai. Huyo ndiye Mwenyezi Mungu. Basi vipi mnageuzwa? Ndiye anayepambazua mwangaza wa asubuhi, na ameufanya usiku kwa mapumziko na utulivu, na jua na mwezi kwenda kwa hisabu. Hayo ndiyo makadirio ya aliyetukuka, mwenye nguvu, mwenye ujuzi. Na yeye ndiye aliyekuwekeni nyota ili muongoke kwazo katika kiza cha bara na bahari. Hakika tumezichambua ishara hizi kwa watu wanaojua. Na yeye ndiye aliyekuzalisheni kutokana na nafsi moja, pako pahali pa kutulia na pa kupita njia. Hakika tumezichambua ishara hizi kwa watu wanaofahamu. Na yeye ndiye anayeteremsha maji kutoka mbinguni, na kwayo tunatoa mimea ya kila kitu. Kutokana na baadhi yao tukatoa mimea ya majani, tukatoa ndani yake punje zilizopandana, na kutokana na mitende yakatoka kwenye makole yake mashada yaliyoinama, na bustani za mizabibu na mizaituni, na makomamanga yaliyofanana na yasiyofanana. Angalieni matunda yake yanapozaa na yakawiva. Hakika katika hayo pana ishara kwa watu wanaoamini. Bado wamemfanyia Mwenyezi Mungu majini kuwa washirika wake, na hali yeye ndiye aliyewaumba, na wakamzulia bila ujuzi wowote kuwa ana wana wa kiume na wa kike. Subhanahu, ametakasika na ametukuka juu ya hayo wanayobandikiza nayo. Yeye ndiye muumbaji wa mbingu na ardhi bila ruwaza, Itakuwaje awe na mwana naye hakuwa na mke? Naye ndiye aliyeumba kila kitu, naye ni mwenye kujua kila kitu. Huyo ndiye Allah, Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wenu. Hapana Mungu ila yeye, muumba wa kila kitu. Basi muabuduni yeye tu, naye ni mtegemewa wa kila kitu. Macho hayamfikilii, bali yeye anayafikilia macho, naye ni mjuzi mwenye habari. Zimekwisha kukujieni hoja wazi kutoka kwa Mola wenu mlezi. Basi anayeona ni kwa faida yake mwenyewe, na anayepofuka basi ni hasara yake, nami si mtunzaji wenu. Na namna hivyo tunazisarifu aya, na wao wakwambie umesoma, na ili tuyabainishe kwa watu wanaojua. Fuata uliofunuliwa kutoka kwa Mola wako mlezi. Hapana Mungu ila yeye, na jitenge na washirikina. Na lau Mwenyezi Mungu angelipenda wasingelishiriki. Na sisi hatukukufanya wewe uwe mtunzaji wao, wala wewe si mlinzi juu yao. Wala msiwatukane hao wanaowaomba badala ya Mwenyezi Mungu, wasije na wao wakamtukana Mwenyezi Mungu kwa jeuri bila ya kujua. Namna hivyo tumewapambia kila umma vitendo vyao. Kisha marejeo yao yatakuwa kwa Mola wao mlezi, naye atawaambia waliokuwa wakiyatenda. Na waliapa kwa Mwenyezi Mungu kwa ukomo wa viapo vyao kuwa ikiwafika ishara wataiamini. Sema, ishara ziko kwa Mwenyezi Mungu, na nyinyi hamjui kuwa zitapokuja hawatoamini. Nasi twazigeuza nyoyo zao na macho yao, kama walivyokuwa hawakuamini mara ya kwanza, tunawaacha katika masi yao wakitangatanga.